Tumsifu Yesu Kristo. Hello, my fellow Christians. Here is Bahati Zena. I normally bring you every Sunday Psalms before Sunday. Today I'm going to bring you our English version of Psalms and also a Kiswahili version of Psalms. Yes, and remember, when singing Psalms, you don't use a complicated tune because we want to associate everyone in that Psalms, all Christians to sing the Psalms. So in terms of singing Psalms, you should use the simplest tune that everyone can be able to sing. Thank you so much and welcome today's Psalms, not today's, but welcome for the 29th Ordinary Sundays Psalms. I'll start with the English version and then Kiswahili version. So if you know you're going to sing in Kiswahili, I'll give you the tune. If you know you're going to do it in English, I'll give you the tune. Relax and listen to the tunes. The responsorial Psalms for the 29th Ordinary Sunday comes from Psalms 96. Give the Lord glory and the power. Give the Lord glory and power. Give the Lord glory and power. Oh, sing a new song to the Lord. Sing to the Lord all the earth. Tell among the nations his glory and his wonders among all the peoples. Give the Lord glory and power. Give the Lord glory and power. For the Lord is great and highly to be praised, to be feared above all gods. For the gods of the nations are not. It was the Lord who made the heavens. Give the Lord glory and power. Give the Lord glory and power. Give the Lord, you families of peoples. Give the Lord glory and power. Give the Lord the glory of his name. Bring an offering and enter his courts. Give the Lord glory and power. Give the Lord glory and power. Worship the Lord in holy splendor. Oh, tremble before him, all the earth. Say to the nations, the Lord is King. He will judge the peoples in fairness. Give the Lord glory and power. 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 Karibuni kwenye Zaburi ya Kiswahili. Now we are going to do a Swahili version A simple tune which choir can sing and also the whole congregation can also sing. Mpeni Bwana sifa na enzi. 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 Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana nchi yote. Hubirini utukufu wake kati ya mataifa, maajabu yake kati ya watu wote. Mpeni Bwana sifa na enzi. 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 Maana Bwana ni mkuu na wa kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya mataifa si kitu, lakini Bwana amezifanya mbingu. Mpeni Bwana sifa na enzi. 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 Mpeni Bwana enyi jamaa za mataifa. Mpeni Bwana sifa na enzi. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni matoleo, ingieni katika nyua zake. Mpeni Bwana sifa na enzi. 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 Mwabuduni Bwana kwa fahari ya utakatifu. Tetemeka mbele zake nchi yote. Waambieni mataifa, Bwana ni mfalme, atawahukumu watu kwa haki. Mpeni Bwana sifa na enzi. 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 My dear our listener and viewer of Bahati Zena, the Psalmist page on YouTube, I'm so grateful for your support, and for this far, I'm very sure each and every one of you has been blessed through or via these Psalms. And I'm sure everyone who calls upon God via Psalms, their prayers are being answered. Thank you so much for being with me for this week.
For the next week we'll be together, and I hope come on Sunday you have the same blessed tune to do your Psalms, either in Kiswahili or in English. Yours Bahati Zena the Psalmist. Tuonane wiki ijayo. Bye bye.